Jambo ambalo nahitaji kulieleza ni kwa kiasi fulani masikitiko yangu, kwa sababu kikosi kazi kimeitoa taarifa hii mwezi wa Oktoba 2022. Kikao chetu cha kujadili hali ya kisiasa na demokrasia nchini kilifanyika tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021. Kwenye kikao kile tulikubaliana kikosi kazi kidogo kiundwe kiyaeleze masuala haya kwa ufasaha na kichukue mwezi mmoja kiweze kukamilisha kazi hiyo. Nini ilikuwa mantiki ya kukubaliana hivyo? Mantiki ya kukubaliana hivyo kwa sababu mambo ya msingi tayari yalijadiliwa pale na tunahitaji tuyapeleke serikalini haraka iwezekanavyo ili bajeti inaposomwa ya 2022-23 iweze kuzingatia mambo ambayo yameelezwa, yamehitajika yaweze kufanyika, jambo ambalo ni muhimu kwa upande wetu ukizingatia uchaguzi ulivyokuwa 2019 na 2020. Ni swala zima la kuweza kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi. Lakini jambo lingine lililojadiliwa kwa kina ni kukamilisha mchakato wa kupata katiba yenye misingi ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi kama yalivyotolewa kwenye tume ya Jaji Warioba. Lakini huwezi ukasubiri mpaka upate katiba mpya ndio uweze kuanza kujiandaa katika upatikanaji wa tume huru. Kwa sababu gani? Huu ni mwezi Oktoba 2022. Tunahitaji uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 usimamiwe na tume huru ya uchaguzi ili maandalizi hayo yafanyike. Na tume huru ya uchaguzi haijasimamia chaguzi za serikali za mitaa. Unahitaji tume hii ipatikane kwa muda wa kutosha kuandaa uchaguzi ulio huru na wa haki kuanzia serikali za mitaa mpaka uchaguzi mkuu wa 2025. Sasa ili haya yafanyike, yanahitaji muda wa kutosha. Kwa kuchelewa kutoa na kuyafikisha mapendekezo yetu kwenye serikali, bajeti imeishapita. Kwa hiyo mambo yanayohitaji bajeti mpaka kama serikali ipeleke makadirio mapya ya bajeti kusudi labda maswala kama vile ya kutengeneza tume yaweze kupatiwa fedha. Sasa wenzetu walioko katika kikosi kazi kwa kweli wametuchelewesha katika mambo ambayo ni ya msingi. Mambo yote ya msingi tuliyajadili, na mambo ya msingi ambayo tuliyojadili na kukubaliana ni pamoja na swala zima la kukamilisha upatikanaji wa katiba mpya inayozingatia maoni ya wananchi yaliyokusanywa na tume ya Jaji Warioba, kuwa na tume huru ya uchaguzi itakayosimamia uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa ZEC ufanyike siku moja. Vyama vya siasa vifanye mikutano ya hadhara kwa mujibu wa sheria. Haya mambo tulishakubaliana, hayakuhitaji utumie miezi 10 kuanza kukusanya maoni mapya ambayo tayari tulishakubaliana kule, na hivyo kutuchelewesha katika swala hilo. Sasa tumeshachelewa. Kwa hiyo tunaitaka serikali na tunatoa ushauri wa serikali kwa yale mambo nyeti, na hasa ile swala la kuweza kupata tume huru ya uchaguzi yaweze kuchukuliwa kwa haraka inavyostahiki kusudi tuweze kurekebisha taratibu za uchaguzi kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024. Kwa hiyo ile nia ya kisiasa, utashi wa kisiasa ambao rais amekuwa anauonesha kwenye matamshi yake, kwenye maneno yake, sasa auonyeshe Kwenye utekelezaji, kwenye hatua atakazozichukua, tusichelewe tukajikuta tunaingia katika chaguzi za serikali za mitaa kwa utaratibu ambao ni mbovu, unaweza kutuletea matatizo. Tunaingia katika uchaguzi mkuu 2025, hatuna tume ambayo inaaminika na wadau wote na Watanzania kwamba itatenda haki kwenye shughuli yote ya uchaguzi. Kauli ya Rais alipokuwa anazindua mkutano wa Dodoma tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021, alizungumza pamoja na mambo mengine kwamba hakuna mwenye hati miliki, hakuna mtu mwenye hati miliki ya Tanzania, hakuna chama chenye hati miliki ya Tanzania. Hii ni nchi yetu sote. Tuweze kujadiliana, tufikie mwafaka, tufikie maridhiano, tuendeshe siasa za kistaarabu. Na ili tuendeshe siasa za kistaarabu, ni muhimu swala hili la kupata tume huru ya uchaguzi, kupata katiba yenye misingi ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi yaweze kutekelezwa. Sasa sisi wito wetu, na nimeutoa hapa na nimeueleza, wito wetu kwa rais na kwa serikali ya CCM kwamba atembee kwenye maneno yake. Kuna wakati alizungumzia R4, mojawapo ikiwepo reconciliation, kwamba ili tuweze kuwa na maridhiano ya kitaifa ni muhimu ukanda wa uwanja wa kufanyia siasa uwe sawa. Ni muhimu hili swala ambalo la tume huru ya uchaguzi lipewe uzito unaohitajika, liweze kutekelezwa na tume ndiyo isimamie chaguzi zote. Na ndio maana nasisitiza sana hili, kwa sababu kutengeneza tume huru ya uchaguzi unahitaji miaka miwili mitatu kabla ya uchaguzi wenyewe. Sasa haya amepelekewa, na ndio maana nimesikitika hapa kwamba kuchelewesha kupeleka maoni haya, kwa sababu maoni haya tayari yalikuwa yako tayari yalivyotolewa Desemba mwaka jana. Sasa sisi msimamo wetu ni kutoa wito tu kwa rais, kutoa wito kwa rais aweze kuhakikisha kwamba haya ya msingi yanatekelezwa na linalohitaji kuanzia kufanyiwa kazi mapema kwa sababu ya muda, make hatuwezi kuahirisha uchaguzi. Swala zima la kuweza kupata tume huru inayotokana na ile rasimu ya Jaji Warioba. Ndani ya rasimu ya Jaji Warioba kuna sura nzima inazungumzia tu tume huru ya uchaguzi, namna gani tume huru hiyo inavyoweza kupatikana. Kwa hiyo mambo mengi ya kimsingi tayari yalishashambuliwa na tume ya Jaji Warioba. Swala katika mazingira ya sasa, wakati ambapo bado hatujapata katiba mpya, namna gani tuweze kupata tume huru ya uchaguzi.